Tumetembea nchi yenye fahari na udongo wenye rutuba ya Kenya.
Tumezuru mbali na mapana, tumevuka milima na mabonde ya nchi maridadi, tukizungumza na wakulima popote tuendapo.
Tunawapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo.
Kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari. Karibu kwa Shamba Shape Up. Leo tuko hapa Kabatini, Nakuru Kaskazini. Naomi, Naomi fungua, ni Tony.
Nani wewe?
Tony hapa.
Nitajuaje ni wewe?
Angalia pua. Si ni mimi?
Na ni wewe kweli.
Aha, na nani angejua kwamba leo kwa Shamba Shape Up tutakuwa na ng'ombe anayetarajia ndama na pia tangi lililotoboka na pia pilipili kali.
Na kama tuna kazi mingi hivyo, kwa nini umechelewa? Ingia, umechelewa.
Nilikuwa kazi zingine hapa nje. Okay, sawa sawa.
Ingia tufanye shape up.
Haya, twende tukutane na wakulima. Hili shamba lina mahindi mengi, mboga mbalimbali, ng'ombe mmoja na kondoo wane. Oops. Tumewafungulia kimakosa.
Anaishi hapa ni Lydia na wanawe watatu.
Tunajua shamba lao linahitaji kurekebishwa. Hivyo kikundi cha Shamba Shape Up kinakita kambi hapa.
Sasa hebu niambie Lydia, umekaa hapa kwa miaka ngapi?
Hapa nimekaa kwa miaka 10. Juu nilikuja hapa 02.
Unaishi hapa na mzee ama unaishi na nani?
Mbeleni tulikuwa tunakaa na mzee, lakini nyuma akapass, tukaachwa na watoto wangu.
Oh, pole sana. Na una watoto wangapi?
Sasa nina watoto watatu.
Hiyo ni mzuri sana.
Basi katika shughuli zako za ukulima ni yapi ambayo unakumbana nayo?
Kama mkulima mdogo nina shida ya magonjwa katika hii shamba. Shida ya kwanza, ninapopanda maharagwe hazifanyi vizuri kwa sababu tu wakati zimetoka hivi matawi inaanza kukauka na inaanguka.
Aha. Haya, mtaalam lazima kuja kuelezee ni kwa nini hiyo inatokea.
Kuna chillies ambaye nimepanda,
Oh, ile pilipili kali. Shida hapo ni gani?
pilipili kali. Shida naye hizo zinafanya vizuri katika hii shamba, lakini wakati zimekuwa na siko tayari kupelekwa sokoni, sokoni hakuna.
Na shida ingine nayo?
Nina ng'ombe na huyu ng'ombe hatoi maziwa vile inatakikana. Huyu ng'ombe ninaona kuna shida ya matiti kwa sababu saa ingine nikikamua, nikienda asubuhi kukamua ninakuta matiti imekauka kukauka.
Kuna kitu inatoka pale. Aha.
Na tena ngozi yake naona si mzuri vile, ameparara na tena ngozi, manyoya inatoka kwa ngozi.
Ameparara.
Orodha ndefu kurekebisha: pilipili, maharagwe na ng'ombe wa Lydia.
Ili tuanze kazi yetu, nimemwomba mtaalamu wa kilimo Jane Njeri aangalie pilipili za Lydia. Sasa Lydia, naona pilipili zako zimemea vizuri, ziko na afya nzuri. Lakini Jane, Lydia hapa na tatizo. Hebu muelezee.
Shida yenye ninaye katika hizi pilipili zangu ni ati nikipeleka kule sokoni ninakuta bei iko chini. Sasa nikihesabu transport na kuuza ninaona ni kupoteza pesa.
Maana hata nikiangalia hapa naona kuna pilipili mingi shambani lakini hakuna soko. Na kwa hivyo ungetaka suluhisho. Sawa sawa.
Wakulima wengi wanakuwa na hii shida, na hii shida ni kwamba wakulima hawana ile mpangilio ya uuzaji ya mazao yao kutoka kwa shamba.
Kwa hivyo jawabu liko.
Jawabu ni kwamba unaweza kuhifadhi hizi pilipili zako kutumia tu miale ya jua, na si tuko naye nyingi hapa. Kwa hivyo unaweza tumia hii miale ya jua ama sola kukausha hii pilipili zako.
Iko.
Kwa hivyo ukazihifadhi mpaka siku yenye bei itatokezea mzuri ya pilipili.
Kabla hujawekeza kwa mmea, fanya uchunguzi kuhusu mazao yake sokoni. La sivyo, utaishia na kupata mazao mazuri lakini hutapata bei nzuri wakati wa mauzo. Kuna suluhisho za aina nyingi. Jane, kifaa hiki ni kipi?
Hii kifaa ndio nilikuwa namuelezea dada yangu hapa Lydia.
Hii kifaa kinatumika kwa kukausha mboga zako na vile vile chakula zingine za aina nyingi. Sasa hiki kifaa saizi tunakausha pilipili zake zenye tulikuwa tumekatakata. Huko iko rangi nyeusi, huwa inachukua miale ama ile joto kutoka kwa jua, kisha hiyo joto inaingia hapa na inakausha pilipili yako. Inakausha vizuri, baada ya siku 3 itakuwa imekauka.
Je, wacha nikuulize, unakausha tu pilipili ama pia waweza kukausha vitu zingine ama mboga aina ingine?
Unaweza kakausha bidhaa nyingi, kama vile vile hapa tuko na sukuma wiki, tuko na mchicha, ndio terere.
Na kwa sasa uko na sampuli yoyote ya kutuonesha vile?
Niko na sampuli. Sasa hii ni sukuma wiki yenye tulikausha na iko tayari kutumika na tunaiweza kuhifadhi kwa siku nyingi, mwaka moja, miaka 2, mradi tu isipate maji.
Ndio hii. Na nikuulize, bidhaa hizi kama pilipili au mboga zikikaushwa, kweli zina soko?
Zina soko, zina soko kwa sababu wakati wa kiangazi hamna mboga kabisa.
Ni kweli.
Kwa hivyo ukiwa nazo kama zimekauka, utakuwa unachota pale na glasi, unauzia wenzako, unauzia wenzako.
Watu.
Kwa hivyo soko iko.
Sasa Madam Jane, nimefurahia kwa sababu sasa shida yangu imeisha na pesa itaingia, nitaweza sasa kujisaidia. Asanti, nimeshukuru.
Ukiwa na ng'ombe mmoja na anatarajia ndama, basi huna budi kumtunza na kumlinda huyo ng'ombe vizuri. Inaonekana John kutoka Coopers amegundua sehemu zingine ambazo zinaweza kuboresha maisha ya ng'ombe wa Lydia. Lydia hapa ana wasiwasi sana, anashindwa sasa ni nini mbaya na Karish. Karish ni jina ya ng'ombe wake.
Oh, Karish ni jina la ng'ombe? Jina tamu hilo. Sasa nishakagua ng'ombe mwenyewe na ng'ombe mwenyewe kwa malisho ako sawa. Lakini nilipokuwa namkagua hivi nikagundua kuna mambo kadhaa kadhaa ndani yake. Nikiangalia nyuma pake pako na matope mingi, na hayo matope yanapokauka yakitoka yanatoka na ngozi na pia yanatoka na manyoya kiasi kiasi.
Sio vidonda?
Ni zile ungumu wa ile tope linapotoka inatoka
Aha, inatoka na ngozi.
na ngozi na pia inatoka na manyoya kiasi. Kwa hivyo tukishatengeneza pahali pale ng'ombe mwenyewe analala, sababu ukiangalia ng'ombe mwenyewe ako na matope.
Oho.
Hata ikiwa ni wakati wa mvua, ng'ombe mwenyewe hastahili kukaa pahali pazuri, pakavu na pasipo na matope.
Ni kweli. Aha.
Pia nilipokuwa nikimgundua hivi, nikaangalia kwenye kinyesi chake. Kinyesi chake kiko na maji maji hivi. Si hivyo inavyostahili hata kidogo.
Ehe.
Kinyesi chenyewe kinastahili kuwa kikavu, lakini sio kikavu sana, lakini hiyo ni kwa sababu ya yale maganda anapatia ng'ombe wake. Cha tatu, nilipokuwa nikikagua ng'ombe mwenyewe nikaona ni kama alikuwa ametengeneza mastitis.
Yes.
Alikuwa na mastitis, eh?
Yeah.
Mastitis inaletwa na uchafu, sababu bakteria zinakuja pale kwenye hiyo uchafu na matope na kwenye mkamuaji mwenyewe. Pia penye sakafu yenyewe ni chafu. Kwa hivyo lazima pale sakafu yenyewe tuitengeneze, tuweke changalawe, tuweke mawe mzuri ili iwe imekauka mzuri. Pia nikaenda pale nikakagua kuwa kuna pahali Lydia aliniambia ni pahali pa ndama. Nyumba yenyewe yastahili kuwa na pahali palipo na joto. Ndama mwenyewe ukimwangalia kama hapa tukiweka ndama siku moja, ataugua haraka sana, pneumonia hiyo ndama anakufa haraka. Pia nilikuwa naangalia pale ndama mwenyewe naambiwa ati atakulia. Ai, pahali pa kulia pamejaa mchanga. Kwa hivyo sisi kama Shamba Shape Up tutatengeneza hapo pahali pa ndama, sakafu tuitengeneze iwe na changalawe, iwe mbali mzuri, na pia tuweke nyasi ama sawdust, tuweke pahali ng'ombe anapolala pale pazuri na pale pasafi kabisa.
Ndio. Okay.
Tukishafanya hayo, ng'ombe wetu atakuwa sawa, atakuwa salama kabisa.
Inakuwa safi kabisa. Unasikia Lydia, ng'ombe sio ugonjwa, ni uchafu tu.
Ni uchafu tu.
John anapendekeza kuwa tunahitaji kutengeneza kilishio kipya na pia kurekebisha sakafu zizini, mitaro ya maji taka na chumba cha kukamia. Haya yote yatasaidia kuboresha afya ya ng'ombe Karish na kusaidia kuinua kiwango cha utoaji wa maziwa.
Pia nimeangalia kwenye nyuta zenyewe. Ai, baya, angalia waya ndizo hizi.
Hizi waya,
Ai, hizi zinaleta mpaka tenders kwa ng'ombe, ama inaweza mdunga alafu tuanze kutafuta madaktari wa kutengeneza ng'ombe wetu.
Ni wakati mwingine tena wa mwana Shape Up Karish kutoa vifaa vyake tayari. Zizi linahitaji mitaro ya maji taka kurahisisha usafi. Hii itasaidia kuwa na ng'ombe mwenye afya nzuri na haswa ngozi yake.
Pia sehemu ya kukamia inahitaji kurekebishwa.
Wakati kazi ya kuboresha zizi la ng'ombe inaanza, nachukua dakika chache kuzungumza na William mwenye umri wa miaka 15, Marianne mwenye miaka 9 na Onesmus mwenye miaka 6. Umefurahi kutuona hapa?
Kabisa. Ndio, nimefurahi.
Kwa hivyo sasa kwa hapa nyumbani mkiona vile tunatengeneza, nafikiri mama yenu atafurahi.
Kabisa kabisa.
Asante. Na wewe ukitazama kipindi cha Shamba Shape Up, unajifundisha nini pale?
Katika Shamba Shape Up tunajifundisha ukiweza yani improve standards za vitu fulani, unaweza pata mapato ya juu.
Kinachofuata ni Lydia kumweleza Jane shida anazopata na maharagwe.
Madam Jane, unajua nina shida ya baribari kwa shamba yangu. Lakini shida iliyo kubwa katika hii shamba ni yati wakati ninaye panda maharagwe zangu, zikitoka hivi majani yaanza kukauka. Ikitoa maharagwe yenyewe inaanza kuwa na mashimo mashimo katika gosi yake. Sijui ni nini shida iko wapi.
Mwanzo naona kuna magonjwa magonjwa.
Ni kweli.
Na kuna wadudu waharibifu kama hizi mashimo.
Ni kweli.
Kama wakulima wengi hawatumii mbegu zilizoidhinishwa na wanapata shida tele. Mwanzo kuna mashida yenye inaweza kuzuiwa kama vile ugonjwa wa anthracnose naona hapa, ingine inaitwa rust, pengine hata wadudu waharibifu kama ingine tunaita bean fly wakati wa kuchipuka kwa ile maharagwe. Hii ni mambo tunaweza kuzuia kwa kutumia mbegu zilizoidhinishwa. Kwa hivyo ningekuhimiza msimu mwingine uweze kutumia hizi mbegu zilizoidhinishwa.
Unajua Jane, kukosa maarifa ni baya.
Hiyo pilipili kali. Waendeleaje?
Endelea vizuri sana. John ameangalia ng'ombe na akatushauri kuwa lazima zizi lirekebishwe.
Sawa sawa. Na sasa pia Lydia amejifunza mengi kuhusu uuzaji pale kwenye soko. Na pia kwa sasa anakausha pilipili kwenye jua. Na hiyo pilipili sikaribii tena. Utaonja?
Sitaki.
Bila shaka tunaendelea vizuri sana hapa kwa Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up. Karibu tena kwa Shamba Shape Up.
Bado tuko hapa Kabatini, karibu sana na Nakuru, tukifanyia shamba ya Lydia Shape Up.
Marekebisho yanafanywa zizini kwa ajili ya afya nzuri na kujitayarisha kwa ndama.
Lydia alimweleza mtaalamu wa kilimo Jane kuwa maharagwe yake hafanyi vizuri. Jane anasema kuwa ni lazima atumie mbegu zilizoidhinishwa tu ambazo zinastahimili magonjwa na zinakomaa haraka. Shamba Shape Up inawapeleka Lydia na wakulima wengine wenyeji wa hapa kuzuru shamba la mbegu Leldet.
Leldet hutengeneza mbegu zilizoidhinishwa ambazo zimebuniwa kukomaa haraka na kustahimili ukame. Wana makini sana na mimea za sehemu ambazo mvua si ya kutegemea. Mimea kama kunde, mbaazi, mtama na maharagwe. Kuna aina nyingi mpya za mbegu ambazo zimefanyiwa uchunguzi na kujaribiwa na zinatoa mazao mazuri sana hata wakati mvua ni ya kiwango cha chini sana.
Kampuni ya Leldet ilianzishwa miaka 2004, na lengo ya kuanzisha Leldet ilikuwa kuhakikisha wakulima wamepata mbegu mzuri na kwa bei mzuri.
Hapa shambani Leldet mbegu hukuzwa, kisha mbegu hukaushwa, kisha mbegu hutibiwa na pia zinapakiwa hapa hapa.
Lydia amerudi shambani akiwa na mbegu zake zilizoidhinishwa.
Lydia, naona umeshapata mbegu zilizoidhinishwa.
Ndio.
Na ninaona mbegu yako inaitwa KK8.
Ndio.
Ni kumaanisha yale magonjwa yenye huwa inadhuru maharagwe kutokana na mbegu zilizo na magonjwa zimeisha.
Ndio.
Kama vile anthracnose, kama rust na wadudu wengine waharibifu tunaitaka bean fly. Kwa hivyo ninaona mazao utakuwa na mazuri.
Ni kweli.
Ninafurahia nimepata hii mbegu ambayo imeidhinishwa. Nitapata maharagwe mingi kwa familia yangu na hata ya kuuza.
Jane anaeleza jinsi ya kupanda maharagwe. Tayarisha shamba lako ukihakikisha kuwa hakuna kwekwe na ongeza mbolea ya asili ya shambani. Kisha mashimo lazima yawe umbali wa sentimita 15 kati yao.
Ĩgakuma haha nginya mbegũ ĩno. Wona rĩu kuma haha ĩna kanyamũ gatikae gwĩ
Ongeza gramu 10 au kifuniko kimoja cha mbolea ya DAP na uchanganye na udongo. Kisha weka mbegu mbili mbili kwa kila shimo na ufunike kwa mchanga. Kila safu au mshororo ni sentimita 45 au futi 1.5 kutoka nyingine.
Gaka nako
Mbegu mpya zilizoidhinishwa zitakupa mazao yenye afya.
Karis amefanya kazi nzuri sana ya kuiboresha zizi la ng'ombe, ambayo si bora tu kwa afya ya ng'ombe wa Lydia, bali itainua kiwango cha utoaji wa maziwa. John kutoka Coopers ana vidokezo zaidi.
Sasa kwa leo tutaweza kuja kusaidia Lydia venye atakavyoweza kukamua na ile hali nzuri ya kukamua na vifaa vyema vya kukamua na njia inavyostahili kukamua ili kuwa na manufaa kwa ng'ombe wake, asije akawa na mastitis tena kama venye alivyokuwa. Na tuseme mastitis kuwa inaitwa na uchafu. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kuwa ng'ombe anastahili kuoshwa na maji lita 2 mpaka lita 3 ama lita 5 kulingana na venye uko mchafu. Kwa hivyo ile kitu ya maana ni yale maji ambayo tunatumia kukamua, tuyatie dawa ili iweze kuua hizo virusi. Na ile dawa tutaitia ni kuwa tunaitia dawa inaitwa Mastrite kutoka kampuni ya Coopers. Mastrite inasaidia kuweka maji, kuua virusi vilivyo ndani ya maji. Kwa hivyo Lydia sasa hiyo maji itamsaidia kuosha yeye mikono yake mwenyewe na pia kuosha ng'ombe na pia kumwagamwaga pale chini ili pahali pote patakuwa hapana virusi vyovyote. Akishamaliza hayo, tukuje kwa mafuta ambayo anastahili kukamua nayo, mafuta mzuri sana ya Coopers inaitwa Milking Surf ambayo iko na dawa mbili, Diclofenac ambayo inaangamiza virusi na Lanolin ambayo inafanya mikono yake iwe miororo inapoweza kwenda kukamua katikati ya mikono yake na matiti ya ng'ombe mwenyewe.
Lydia anasafisha chuchu za ng'ombe kwa kutumia maji vuguvugu na dawa ya kuzuia mastitis.
Yeah, sasa your cow is clean.
Kisha anakama maziwa akitumia mafuta ya kukama ya Salve.
That way, thank you.
Mwishowe, Lydia anatumia chombo cha chuchu chenye dawa ya mastitis.
Sasa hapo hivyo.
Hii italinda chuchu kutokana na maambukizi.
That's good.
Naweza fanyaje ili ng'ombe wangu atoe maziwa mingi?
Lishe bora kwa ng'ombe ni kitu ya maana sana, sababu tunasemanga hivi, ng'ombe wako ni kama benki. Unachompatia ndicho utaenda kumtoa kwa maziwa. Ukimpatia kidogo utaenda kutoa kidogo. Kwa hivyo ni vyema umpatie chakula bora na chakula ambacho kitampatia manufaa kwa mwili wake. Kama niko naangalia ile nyasi ama ile napier grass umepatia ng'ombe wako, oh my. Angalia kijipanda kikubwa cha ng'ombe. Shikalisha hizi siaga hii. Kabla isiage atakuwa ameshatumia nguvu ambayo ni mingi kuliko ile nguvu anayotoa kwenye hii. Kwa hivyo ni mzuri kuwa kila wakati unakatakata napier grass kwa vipande vidogo vidogo, at least inchi 4 5 ama inchi 3 ama sentimita 5. Hiyo ukishafanya hivyo utakuwa umemwezesha kusiaga hiyo chakula na atakula chakula kilicho kingi kitampatia manufaa. Nimeangalia pia kuwa ng'ombe wako ile chumvi unampatia sikuipata pahali. Na hiyo inaweza kuwa ni jambo la kwanza lile ambayo inafanya kabisa asitoe maziwa kulingana na venye inavyostahili. Ni vyema kila wakati unampatia chumvi iliyo kamili, chumvi ya Maclik Super kwa ng'ombe wa maziwa.
Maclik Super ni madini ambayo yanawezesha mifugo kuwa na afya mzuri kimwili.
Na atasaidia ng'ombe kutoa maziwa mazuri ya hali ya juu.
Unajua kuwa ng'ombe anastahili kuwa anakula protini, sababu maziwa ni protini. Kama kampuni ya Coopers tumekuletea product inaitwa Kupakula.
Kupakula ni proteini zaidi ambayo inasaidia kwa usagaji wa chakula na utoaji zaidi wa maziwa.
Karish atakuwa anakupatia maziwa kila mwaka na anakupatia ndama kila mwaka.
Sasa ng'ombe Kerish ameboreshwa. Lydia anahitaji kutunza wekezo lake.
Bwana Steve. Karibu sana. Lydia hapa amefanya kama vile alivyoshauriwa na mtaalam kutoka Coopers. Amerekebisha zizi la ng'ombe, unasikia ng'ombe imetabasamu pale. Alafu kila kitu kinakaa kaa kipya sasa. Kwa hivyo lakini sasa aendeleaje sasa?
Lydia, mimi ningemshauri kuwa anahitaji kukatia bima ng'ombe wake.
Lydia, unasikia hayo? Ulikuwa unajua kwamba ng'ombe pia anakatiwa bima?
Nilikuwa nafikiri ati bima ukatiwe tu magari peke yake.
Basi hebu mueleze mpangilio ule atakaofuata ili kupata bima ya ng'ombe.
Lydia, ni rahisi sana. Hii ng'ombe ukiikatia bima, utatafuta mule mtaalamu wa kuangalia ng'ombe, akuje aangalie ng'ombe, aikague, apatiane valuation yake. Valuation yake inamaanisha kama unataka kuuza utauza kwa pesa ngapi, ama kama ikiuzwa itauzwa kwa pesa ngapi. Akishafanya hivyo, insurance hiyo riba wanakata na 3% ya hiyo pesa ya ng'ombe.
Na hii bima ya ng'ombe ni dhidi ya madhara kama gani?
Ni kadhaa. Kwanza, ataikatia kulingana na maybe ng'ombe ikiibiwa, ataweza rudishiwa ng'ombe ingine.
Wizi.
Wizi. Ya pili ni kwa ugonjwa. Ng'ombe ikiwa gonjwa, ataweza kurudishiwa pesa kulingana na ama matibabu ya ng'ombe. Tena ya tatu, ng'ombe tuseme ikue gonjwa, ikufe, insurance itaweza kumrudishia ng'ombe ingine yenye iko na dhamana ya kiasi ya ng'ombe yenye ilikuwako.
Lydia, wasikia maneno haya?
Nimefurahia sana kwa sababu nimeyajua na sikuwa naijua. Asante.
Kwingineko, kijana mkubwa wa Lydia, William, na kikosi cha Shamba Shape Up wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii.
Hiki kilikuwa chumba cha kondoo, lakini Shamba Shape Up akibadilisha na kuifanya chumba chake William. Lakini pia tuna zawadi kidogo kwake. William.
Yeah.
Habari ya leo?
Nzuri kabisa.
Ulikuwa unafanya nini humo ndani?
Nilikuwa nasoma soma.
Sasa nieleze, wakati wa jioni unatumia nini kusoma?
Natumia taa ya mafuta ya taa. Unaposoma nayo kwa muda mrefu, inatoa moshi ambayo inaweza kukuaffect kifua. Hata saa zingine unakuta macho yako inatoa machozi.
Ulikuwa unatoa machozi inamwagikia vitabu.
Naam, kwa kitabu.
Inaharibu homework.
Inaharibu kabisa.
Na unajua sasa sisi hatutaki ukuwe na matatizo. Maana tunataka usome kwa bidii, uhitimu vizuri, alafu ndio baadaye pia ukawa mtaalamu hapa kwa Shamba Shape Up. Sawa sawa. Kwa hivyo Shamba Shape Up wanakupatia taa hili. Unaliona?
Naam.
Hili taa latoka kwa kampuni inaitwa D-Light. Na taa hili halitumii mafuta. Natumia nguvu kutoka miale ya jua.
Najua.
Kwa hivyo hakuna kununua mafuta. Unabonyesha hapa tu. Alafu taa linawaka, unaona?
Tawaka.
Na unaweza soma wakati wote jioni.
Naam.
Sasa shika taa lako. Haya, ingia ndani. Haya, endelea kusoma.
Asante sana. Asante.
Sawa sawa William.
Naam.
Chumba kiko namna gani?
Sambamba kabisa.
Sawa sawa. Asema chumba kiko smart kabisa.
Kwa sababu nguvu za jua ni bure, unaokoa pesa. Na pia D-Light ni salama kutumia na utaboresha masomo.
Lydia, tumefurahia sana kuwa hapa shambani mwako. Sasa hebu tuelezee umejifunza yapi kutokana na wataalamu wetu?
Tumeona na tumesaidika kwa pande mingi kwa sababu sasa nimejifunza kutumia mbegu ambaye zimethibitishwa za maharagwe, na tena nimejifunza kuweka boma ya ng'ombe yangu ikiwa safi na kutumia zile minerals kutoka Coopers.
Na pia nakumbuka ulijifunza juu ya bima ya ng'ombe.
Mi nilikuwa nafikiria ati gari tu ndiye huwekewa bima, lakini sasa nimejua hata ng'ombe zinaweza wekewa bima.
William, umefurahia Shamba Shape Up leo?
Kwanza nimefurahi kabisa kwa vile wameweza kunitengenezea hii nyumba yangu. Nitaweza sasa kuishi vizuri bila shida ama kusumbuana na kondoo hivyo.
Sawa sawa. Onesimus, umefurahia?
Ni familia iliyo na furaha sana na kwa hisani ya
Shamba Shape Up. Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp. Alafu pia waweza ukatuandikia ujumbe mfupi kwa 5606.